Kwa hiyo naomba mkono tushindane.
Huyu ni nani? Umetoka wapi? Mbona hujulikani? Unataka nini kwetu? Kaa mbali na sisi. Oh, huyu ni nani?
Ukisikia kazi ipo leo, kazi ipo kweli kweli. Kumbe bana, Kasongo aliwachezea game moja hatari zaidi wakina Balamadi, lakini wameweza kumleta na naye anasema anapenda watu wenye nguvu watakaompa ushindani kidogo. Unajua kuna ile mtu kujua kiasi fulani hadi anakuambia sipati changamoto, yani nimeondoka kwenye hii timu kwa sababu sipati changamoto kabisa, hamna anayenisogelea. Sasa na anaona kabisa huyu Kasongo atampa changamoto. Swali la kujiuliza, na ataweza huu mziki? Ajui kama vigongo wengi wameshindwa hapo kwa Kasongo, afu anakuja tu from nowhere. Lakini Balamadi anafurahi kinoma baada ya na kusema kwamba Kasongo atakuwa ni miongoni mwa changamoto yake, kwa hivyo washike mkono washindane. Vipi Kasongo atakubali kumshika mkono na ili mradi waweze kushindana? Mimi nikwambie karibu sana, hii ni Bongo Recap, tutakafanya uchambuzi mbalimbali wa movies pamoja na stories zingine zilizotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, please tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe. Hii ni Bongo Recap. Sasa baada ya Balamadi pamoja na mwenzake kuweza kumshindwa Kasongo, ikabidi waende kuomba msaada moja kwa moja kwa Naa kwa kuwa wao wameshashindwa. Na Naa anafika pale anasema okay, nyie ndo mnaowataka nyie. Nyie ndo mnaowataka. Natafuta challenge kidogo, lakini huko nyuma sijapitia challenge yoyote ile. So nahisi kabisa wewe utanipa changamoto, na akaomba aweze kushikana mkono pamoja na Kasongo ili mradi waweze kushindana. Lakini Kasongo akamwangalia, akampandisha, akamwambia hivi ananijua vizuri huyu. Okay, ngoja tuone itakuwaje. Vipi kwa upande wako? Unaona kabisa Kasongo atakubali kumshika mkono na au na ameingia umeme mwingine? Na vipi kama akimshika yatatokea kama yale yaliyotokea wenzake au yeye itakuwa ni tofauti kwa sababu ana nguvu ambazo ameweza kurithishwa na bibi yake, au itakuwaje? Hebu tuendelee kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. Sasa mke wake na Abduli amefanikisha jambo ambalo alikuwa analitaka. Lengo lake ni kwenda kwa daktari na kudanganya kwamba yeye hana ugonjwa wowote ule, bali mimba yake ile ipo vizuri. Lakini sasa Abduli akawa anapata mashaka, maanake alimuona mke wake anacheza cheza ovyo, hadi akamuuliza, hivi una mimba kweli au unaniigizia tu? Lakini kumbe mke wake bana akafanya mpango kwenda kumdanganya daktari na kumlipa pesa ili mradi aje kumwambia mume wake kwamba ujauzito anao kweli. Lakini kiuhalisia mke wake na Abduli hana ujauzito wowote ule, ni swaga tu ili mradi endelee kubakia pale. Najiuliza sana maswali, ni vipi kama ikitokea Abduli akafahamu ukweli kwamba mke wake hana ujauzito wowote ule, itakuwaje? Kwa sababu hapa ameshaonyesha dalili kwamba kuna kitu hakiko sawa. Aliomba kabisa moja kwa moja wacheki ultrasound, waangalie mtoto amekaaje, wa kiume wa kike, nini nini, lakini bado daktari akamwambia ni mapema sana kuweza kufanya maamuzi kama hayo, hivyo inabidi tusubiri subiri mambo yaende mbele, alafu baada ya hapo itakuwa ni rahisi zaidi kwenda kupima na kuweza kupata majibu sahihi. Hata hivyo gharama ni kubwa sana, lakini Abdul alisema mimi nipo tayari kwa lolote lile. Bado daktari akamchomolia akamwambia kifaa alichokuwa anatumia basi sasa hivi hakipo tena, hivyo ni muda wao kuweza kuondoka tu, and then mambo yakikaa sawa watakuja kurejea. Ukumbuka daktari yuko chini ya usimamizi mkuu, analindwa kiaina fulani hivi, sio na mambo ya kawaida. Sasa upande wa Cheusi huku ameweza kuyatimba, ameweza kuyakanyaga, ameweza kuyavuruga. Baada ya kugawa zile nguvu ambazo zilikuwa kwenye kibuyu, kumbe target ya mama yake ilikuwa ni kuiba kile kibuyu, na ameweza kufanikisha kuiba kile kibuyu, na hapa anaenda tauni moja kwa moja ili mradi aende kuiba nguvu za watu wengine. Sasa huyu Cheusi akamuona mamake na akamuuliza, mama, unaenda mjini? Basi twende wote. Lakini mamake alimchomolea na akamwambia, mimi siendi mjini, na hata kama naenda mjini usije ukaropoka kumwambia baba yako, babu yako kama mimi nimeenda mjini, kaa kimya kabisa. So Cheusi anajua mamake ana roho gani, mamake nini nini hivyo, na ukumbuke ana demu wake Cheusi ambaye tayari ashampa nguvu kadhaa. Sasa mamake anaenda mjini kwa lengo la kuweza kuongeza nguvu zingine ili mradi aweze kufikia ile fimbo ya mamlaka. Kile kibuyu kina nguvu 8, kina nguvu 7 alivyopewa story na mzee wake. Kina nguvu 7, alafu zimebaki nguvu 3 tu ili ilingane na nini na fimbo ya mamlaka, kwa sababu fimbo ya mamlaka ina nguvu 10. Kwa hiyo bado nguvu 7, bado nguvu 3. Lakini sasa anafika mjini, lengo la kwanza ni kuweza kubeba zile nguvu. Ili mradi uweze kubeba nguvu, lazima kwenye kile kibuyu chako kiwe kina nguvu za watu watano. So alivyowaambia kabisa, nimekuja kuchukua nguvu zenu hivi na hivi, anaenda kubeba zile nguvu, basi anashindwa. Anashangaa kile kibuyu kimeshindwa kubeba zile nguvu. Anajiuliza nini kimetokea? Mzee si aliniambia bado nguvu 3, kwa maana ningechukua hizi mbili ingebaki nguvu moja, ingekuwa na fimbo, ingekuwa na kibuyu, kingekuwa na nguvu zaidi kama fimbo ya mamlaka. Anashindwa kuelewa maana kibuyu kimeshindwa kufanya kazi. Kumbe bana, tunafahamu mtoto wake Cheusi amehonga, amerudisha zile nguvu mbili ambazo babu yake aliweza kuchukua kutoka kwa demu wake na rafiki yake. Alafu kibaze ile akaweza kutoa tena nguvu moja ya ziada akampa rafiki yake, kwa maana rafiki yake sasa hivi ana nguvu mbili. Lakini ili mradi uweze kuchukua nguvu za mtu yoyote yule, lazima kibuyu chako kianzie nguvu za watu watano. Sasa nguvu mara ya kwanza zilikuwa ni 7, zikatolewa mbili ambazo alimpa demu wake na demu wake na Cheusi pamoja na rafiki yake, ndugu yake. Baada ya hapo akatoa tena nguvu nyingine kwa demu wake kama zawadi fulani hivi. So baada ya kutoa zile nguvu zinabaki nguvu 4, na ndio maana mama yake ameshindwa kabisa kuweza kuchukua zile nguvu kwa wale watu wengine. Imagine hii ni bonge moja la kitu cha hatari sana ambacho mama yake akija kutambua siku moja kwamba Cheusi anahusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kutengeneza huu mpango, itakuwa ni vita moja makini sana. Itakuwa ni vita ambayo haiishi kabisa. Sijajua mama yake akifahamu itakuwaje, kwa sababu huko anakoelekea anaenda kumfanya kitu kingine cha tofauti kabisa. Tunafahamu kwamba Abduli anampenda sana jirani. Sasa hivi jirani anampiga marufuku fulani hivi Abduli kuweza kufika nyumbani kwake, lakini bado Abduli akusikia na akampiga na kisi zito sana. Ni utamaduni kwenda mbele. Sasa Balamadi pamoja na mwenzake wanakuja kuomba msaada kwa Naa, kwa sababu anafahamu Naa ana nguvu kubwa zaidi. Naa ni mtoto wa Shehe, lakini yeye ni mchawi, na ule uchawi aliweza kupata kutoka kwa bibi yake. Bibi yake alimrithisha kila kitu na ameambiwa kae pale kwa baba yake ili alipize kisasi cha kuweza kuuliwa bibi yake. Na bibi yake amehusika kumuua ni nani? Ni baba yake. Baba yake kumuua moja kwa moja bibi yake na Naa, lakini mzee alikuwa kwenye visomo vyake Qur'ani sana nini. Sasa kwenye yale maombezi, kwenye zile dua, moja kwa moja majini, mapepo manini, na mama na bibi yake na Naa akafa, kwa maana mama yake na baba yake na Naa naye akafa pale pale. So wakati bibi yake anafariki akamwambia Naa, usije kuondoka hapa hadi ulipize kisasi changu na kuachia nguvu zangu zote. Na ndio maana moja kwa moja Naa anaamua kuficha vitu vyake ambavyo ameweza kutunza kule msituni, ili mradi tu asije kugundulika na baba yake, kwa sababu akija kugundulika hataweza kufanikisha kile ambacho anataka akifanikishe, kwa maana bibi yake alimwambia kabisa inabidi ulipize kisasi kutokana na hiki ambacho kinaendelea. So lazima sana tu na aendelee kubakia pale, na pia awe makini sana ili mradi mambo mengine yasije kutokea. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba baada ya Naa kuweza kuwasimulia hiyo story kina Balamadi wakakubali, na Naa naye akasema kitoto gani hicho ambacho kimeweza kuwadhibiti watu wangu wakubwa zaidi ambao nawaamini kwenye mambo haya ya ushirikina, mambo haya ya uchawi. Akaambiwa kitoto chenye kidogo kidogo tu. So wakati anafikishwa akakutana na Kasongo, akamwamsha pale na kumwambia kwamba ampe mkono ili mradi waanze kushindana, lakini Kasongo hakuonyesha reaction yoyote ile. Najiuliza sana kipi ambacho kitatokea. Hebu niandikie kupitia comment section hapo, ni yapi maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Hii ni Bongo Recap, na kuomba sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Sina la ziada kwa sasa, see you next time. Ciao.
Huyu ni nani? Who is he? Umetoka wapi? Mbona hujulikani? Unataka nini kwetu? Kaa mbali na sisi. Oh, huyu ni nani? Who is he?
So nahisi kabisa wewe utanipa changamoto, na akaomba aweze kushikana mkono pamoja na Kasongo ili mradi waweze kushindana. Lakini Kasongo akamwangalia, akampandisha, akamwambia hivi ananijua vizuri huyu. Okay, ngoja tuone itakuwaje. Vipi kwa upande wako? Unaona kabisa Kasongo atakubali kumshika mkono na au na ameingia umeme mwingine? Na vipi kama akimshika yatatokea kama yale yaliyotokea wenzake, au yeye itakuwa ni tofauti kwa sababu ana nguvu ambazo ameweza kurithishwa na bibi yake, au itakuwaje? Hem, tuendelee kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. Sasa mke wake na Abduli amefanikisha jambo ambalo alikuwa analitaka. Lengo lake ni kwenda kwa daktari na kudanganya kwamba yeye hana ugonjwa wowote ule, bali mimba yake ile ipo vizuri. Lakini sasa Abduli akawa anapata mashaka, maanake alimuona mke wake anacheza cheza ovyo, hadi akamuuliza, hivi una mimba kweli au unaniigizia tu? Lakini kumbe mke wake bana akafanya mpango kwenda kumdanganya daktari na kumlipa pesa ili mradi aje kumwambia mume wake kwamba ujauzito anao kweli. Lakini kiuhalisia mke wake na Abduli hana ujauzito wowote ule, ni swaga tu ili mradi endelee kubakia pale. Najiuliza sana maswali, ni vipi kama ikitokea Abduli akafahamu ukweli kwamba mke wake hana ujauzito wowote ule, itakuwaje? Kwa sababu hapa ameshaonyesha dalili kwamba kuna kitu hakiko sawa. Aliomba kabisa moja kwa moja wacheki ultrasound, waangalie mtoto amekaaje, wa kiume wa kike, nini nini, lakini bado daktari akamwambia ni mapema sana kuweza kufanya maamuzi kama hayo, hivyo inabidi tusubiri subiri mambo yaende mbele, alafu baada ya hapo itakuwa ni rahisi zaidi kwenda kupima na kuweza kupata majibu sahihi. Hata hivyo gharama ni kubwa sana, lakini Abdul alisema mimi nipo tayari kwa lolote lile. Bado daktari akamchomolea akamwambia kifaa alichokuwa anatumia basi sasa hivi hakipo tena, hivyo ni muda wao kuweza kuondoka tu, and then mambo yakikaa sawa watakuja kurejea. Ukumbuka daktari yuko chini ya usimamizi mkuu, analindwa kiaina fulani hivi, sio na mambo ya kawaida. Sasa upande wa Cheusi huku ameweza kuyatimba, ameweza kuyakanyaga, ameweza kuyavuruga. Baada ya kugawa zile nguvu ambazo zilikuwa kwenye kibuyu, kumbe target ya mama yake ilikuwa ni kuiba kile kibuyu, na ameweza kufanikisha kuiba kile kibuyu, na hapa anaenda town moja kwa moja ili mradi aende kuiba nguvu za watu wengine. Sasa huyu Cheusi akamuona mamake na akamuuliza, mama, unaenda mjini? Basi twende wote. Lakini mamake alimchomolea na akamwambia, mimi siendi mjini, na hata kama naenda mjini usije ukaropoka kumwambia baba yako, babu yako kama mimi nimeenda mjini, kaa kimya kabisa. So Cheusi anajua mamake ana roho gani, mamake nini nini hivyo, na ukumbuke ana demu wake Cheusi ambaye tayari ashampa nguvu kadhaa. Sasa mamake anaenda mjini kwa lengo la kuweza kuongeza nguvu zingine ili mradi aweze kufikia ile fimbo ya mamlaka. Kile kibuyu kina nguvu 8, kina nguvu 7 alivyopewa story na mzee wake. Kina nguvu 7, alafu zimebaki nguvu 3 tu ili ilingane na nini na fimbo ya mamlaka, kwa sababu fimbo ya mamlaka ina nguvu 10, kwa hiyo bado nguvu 7, bado nguvu 3. Lakini sasa anafika mjini, lengo la kwanza ni kuweza kubeba zile nguvu. Ili mradi uweze kubeba nguvu, lazima kwenye kile kibuyu chako kiwe kina nguvu za watu watano. So alivyowaambia kabisa, nimekuja kuchukua nguvu zenu hivi na hivi, anaenda kubeba zile nguvu, basi anashindwa. Anashangaa kile kibuyu kimeshindwa kubeba zile nguvu. Anajiuliza nini kimetokea? Mzee aliniambia bado nguvu 3, kwa maana ningechukua hizi mbili ingebaki nguvu moja, ingekuwa na fimbo, ingekuwa na kibuyu, kingekuwa na nguvu zaidi kama fimbo ya mamlaka. Anashindwa kuelewa maana kibuyu kimeshindwa kufanya kazi. Kumbe bana, tunafahamu mtoto wake Cheusi amehonga, amerudisha zile nguvu mbili ambazo babu yake aliweza kuchukua kutoka kwa demu wake na rafiki yake. Alafu kibaze ile akaweza kutoa tena nguvu moja ya ziada akampa rafiki yake, kwa maana rafiki yake sasa hivi ana nguvu mbili. Lakini ili mradi uweze kuchukua nguvu za mtu yoyote yule, lazima kibuyu chako kianzie nguvu za watu watano. Sasa nguvu mara ya kwanza zilikuwa ni 7, zikatolewa mbili ambazo alimpa demu wake na demu wake na Cheusi pamoja na rafiki yake, ndugu yake. Baada ya hapo akatoa tena nguvu nyingine kwa demu wake kama zawadi fulani hivi. So baada ya kutoa zile nguvu zinabaki nguvu 4, na ndio maana mama yake ameshindwa kabisa kuweza kuchukua zile nguvu kwa wale watu wengine. Imagine hii ni bonge moja la kitu cha hatari sana ambacho mama yake akija kutambua siku moja kwamba Cheusi anahusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kutengeneza huu mpango, itakuwa ni vita moja makini sana. Itakuwa ni vita ambayo haiishi kabisa. Sijajua mama yake akifahamu itakuwaje, kwa sababu huko anakoelekea anaenda kumfanya kitu kingine cha tofauti kabisa.
Tunafahamu kwamba Abduli anampenda sana jirani. Sasa hivi jirani anampiga marufuku fulani hivi Abduli kuweza kufika nyumbani kwake, lakini bado Abduli akusikia na akampiga na kisi zito sana. Ni utamaduni kwenda mbele. Sasa Balamadi pamoja na mwenzake wanakuja kuomba msaada kwa Naa, kwa sababu anafahamu Naa ana nguvu kubwa zaidi. Naa ni mtoto wa Shehe, lakini yeye ni mchawi, na ule uchawi aliweza kupata kutoka kwa bibi yake. Bibi yake alimrithisha kila kitu na ameambiwa kae pale kwa baba yake ili alipize kisasi cha kuweza kuuliwa bibi yake. Na bibi yake amehusika kumuua ni nani? Ni baba yake. Baba yake kumuua moja kwa moja bibi yake na Naa, lakini mzee alikuwa kwenye visomo vyake Qur'ani sana nini. Sasa kwenye yale maombezi, kwenye zile dua, moja kwa moja majini, mapepo, manini, na mama na bibi yake na Naa akafa, kwa maana mama yake na baba yake na Naa naye akafa pale pale. So wakati bibi yake anafariki akamwambia Naa, usije kuondoka hapa hadi ulipize kisasi changu na kuachia nguvu zangu zote. Na ndio maana moja kwa moja Naa anaamua kuficha vitu vyake ambavyo ameweza kutunza kule msituni, ili mradi tu asije kugundulika na baba yake, kwa sababu akija kugundulika hataweza kufanikisha kile ambacho anataka akifanikishe, kwa maana bibi yake alimwambia kabisa inabidi ulipize kisasi kutokana na hiki ambacho kinaendelea. So lazima sana tu na aendelee kubakia pale, na pia awe makini sana ili mradi mambo mengine yasije kutokea. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba baada ya Naa kuweza kuwasimulia hiyo story kina Balamadi wakakubali, na Naa naye akasema kitoto gani hicho ambacho kimeweza kuwadhibiti watu wangu wakubwa zaidi ambao nawaamini kwenye mambo haya ya ushirikina, mambo haya ya uchawi. Akaambiwa kitoto chenye kidogo kidogo tu. So wakati anafikishwa akakutana na Kasongo, akamwamsha pale na kumwambia kwamba ampe mkono ili mradi waanze kushindana, lakini Kasongo hakuonyesha reaction yoyote ile. Najiuliza sana kipi ambacho kitatokea. Hebu niandikie kupitia comment section hapo ni yapi maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea.
So nahisi kabisa wewe utanipa changamoto, na akaomba aweze kushikana mkono pamoja na Kasongo ili mradi waweze kushindana.
Hii ni Bongo Recap, na kuomba sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Lakini Kasongo akamwangalia, akampandisha, akamwambia hivi ananijua vizuri huyu. Okay, ngoja tuone itakuwaje. Vipi kwa upande wako? Unaona kabisa Kasongo atakubali kumshika mkono na au na ameingia umeme mwingine? Na vipi kama akimshika yatatokea kama yale yaliyotokea wenzake, au yeye itakuwa ni tofauti kwa sababu ana nguvu ambazo ameweza kurithishwa na bibi yake, au itakuwaje? Hebu tuendelee kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. Sasa mke wake na Abduli amefanikisha jambo ambalo alikuwa analitaka. Lengo lake ni kwenda kwa daktari na kudanganya kwamba yeye hana ugonjwa wowote ule, bali mimba yake ile ipo vizuri. Lakini sasa Abduli akawa anapata mashaka, maanake alimuona mke wake anacheza cheza ovyo, hadi akamuuliza, hivi una mimba kweli au unaniigizia tu? Lakini kumbe mke wake bwana akafanya mpango kwenda kumdanganya daktari na kumlipa pesa ili mradi aje kumwambia mume wake kwamba ujauzito anao kweli. Lakini kiuhalisia mke wake na Abduli hana ujauzito wowote ule, ni swaga tu ili mradi endelee kubakia pale. Najiuliza sana maswali, ni vipi kama ikitokea Abduli akafahamu ukweli kwamba mke wake hana ujauzito wowote ule, itakuwaje? Kwa sababu hapa ameshaonyesha dalili kwamba kuna kitu hakiko sawa. Aliomba kabisa moja kwa moja wacheki ultrasound, waangalie mtoto amekaaje, wa kiume wa kike, nini nini, lakini bado daktari akamwambia ni mapema sana kuweza kufanya maamuzi kama hayo, hivyo inabidi tusubiri subiri mambo yaende mbele, alafu baada ya hapo itakuwa ni rahisi zaidi kwenda kupima na kuweza kupata majibu sahihi. Hata hivyo gharama ni kubwa sana, lakini Abdul alisema mimi nipo tayari kwa lolote lile. Bado daktari akamchomolia akamwambia kifaa alichokuwa anatumia basi sasa hivi hakipo tena, hivyo ni muda wao kuweza kuondoka tu, and then mambo yakikaa sawa watakuja kurejea. Ukumbuka daktari yuko chini ya usimamizi mkuu, analindwa kiaina fulani hivi, sio na mambo ya kawaida. Sasa upande wa Cheusi huku ameweza kuyatimba, ameweza kuyakanyaga, ameweza kuyavuruga. Baada ya kugawa zile nguvu ambazo zilikuwa kwenye kibuyu, kumbe target ya mama yake ilikuwa ni kuiba kile kibuyu, na ameweza kufanikisha kuiba kile kibuyu, na hapa anaenda town moja kwa moja ili mradi aende kuiba nguvu za watu wengine. Sasa